Na Mafunzo ya Amali, waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Muungano wa Tanzania mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, viongozi wote wa chama na serikali kama mlivyotambulishwa, wananchi wote mliofika hapa, walimu na wanafunzi wetu, waandishi wa habari, vijana wa hamasa wa Chama cha Mapinduzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mkoa wa Kusini Unguja oye! Muungano oye! Ndugu viongozi na ndugu wananchi, napenda kuanza hotuba yangu kwa kuwatakia nyote heri ya mwaka mpya 2024. Na kama walivyosema walionitangulia, kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuona mwaka mpya na ametuwezesha leo kushiriki tukio hili muhimu la ufunguzi wa skuli ya msingi ya elimu mjumuisho hapa Jendele, wilaya ya Kati, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aidha, ninawaletea salamu za dhati kutoka kwa ndugu zenu wa damu wa Tanzania bara. Ninawapongeza sana na ninaungana na wenzangu kutoka kule bara kuwapongeza na kuungana nanyi katika kuadhimisha miaka hii 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi oye! Waheshimiwa viongozi, wananchi na wageni waalikwa, ninashukuru sana Mheshimiwa Waziri na serikali nzima ya Mapinduzi Zanzibar kwa kunialika kushiriki katika hafla hii adhimu. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri, asanteni sana kwa maandalizi mazuri ya hafla hii ambayo kwa kweli inaakisi utamaduni wa Kizanzibari. Nimefurahi tumeanza na kiongozi wa dini, lakini pia nimefurahi sana kazi nzuri ya vijana waliotusomea utenzi, vijana wasioona, vijana wenye ulemavu wa kusikia na kadhalika na kadhalika. Kwa kweli Jendele mjumuisho mmenipa surprise kubwa sana. Sikutegemea kabisa. Nimetembelea majengo haya yaliyoko mbele yetu. Toka ninafika nimewaona walimu wakiwa na ari kubwa ya kulea vijana wetu. Nimefurahishwa sana na uwekezaji huu adhimu mzuri sana. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Shule ni nzuri, mkandarasi alifanya kazi nzuri, vijana wabunifu, nimeona vitanda mle na samani. Mheshimiwa Waziri, kweli hii ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Safi sana. Nilikuwa namwambia Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba jamani, tujifunze. Najua zipo shule kama hizi chache kule bara, lakini ziongezeke na huko bara, lakini mjifunze umahiri hapa ambao tumeuona. Kongole sana Mheshimiwa Waziri Leila na wizara nzima. Wizara yako nzuri kweli, maana kifupi chake kinaitwa WEMA. Zanzibar oye! Basi kwa maneno hayo ya utangulizi, napenda kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Kwa uongozi wake imara ambao umejikita kuwaletea wananchi wa Zanzibar maendeleo, na kwa uzuri wa skuli hii ya Jendele, kwa kweli usemi wa Rais wa Zanzibar kwamba yajayo yanafurahisha, nadhani yameshafika, si ndio? Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi oye! Basi naipongeza serikali nzima kwa kubuni na kuendeleza utaratibu huu mzuri wa maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambapo tumepata fursa ya kujikumbusha dhamira njema ya mapinduzi na kuwaenzi wazee wetu waliojitoa mhanga kuondoa utawala dhalimu wa kikoloni. Lakini nawashukuru wananchi wote mliopo hapa kwa ushiriki wenu mzuri katika hafla hii. Na mimi naamini huu ni ushahidi wa imani yenu kubwa katika kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini pia kujali jitihada za serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi. Waheshimiwa viongozi, wananchi na wageni waalikwa, mapinduzi ya mwaka 1964 yana historia kubwa kwa Zanzibar na watu wake. Zanzibar ilijikomboa kutoka kwenye utawala wa kikoloni kwa njia ya mapinduzi ambayo yaliongozwa na rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Abeid Amani Karume. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Sasa tangu wakati huo mapinduzi haya yameijengea heshima kubwa Zanzibar na kuwapatia Wazanzibari wigo mpana wa kufanya maamuzi kuhusu maisha yao wenyewe na kujiletea maendeleo. Ninajua wengi walioko hapa hawakuwepo na wala hawakushuhudia mapinduzi yakifanyika. Na ninajua Mheshimiwa Waziri wa Wema na yeye ni mmoja. Lakini ni ukweli pia kwamba walio wengi hawa ndio wanufaika wakubwa wa mapinduzi. Hivyo ni muhimu kuifahamu historia hii ya mapinduzi, fursa hii kupatikana kwa wananchi wote pasipo malipo au ubaguzi. Na kwa sababu hiyo sote tunawajibika kuyalinda, kuyatetea mapinduzi haya kwa kutekeleza malengo yake kwa vitendo. Mapinduzi oye! Mapinduzi oye! Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, sasa ngoja niseme kidogo, taaluma yangu mimi ni mchumi. Nataka tu kuwakumbusha wananchi wenzangu, rasilimali watu ni nyenzo muhimu katika kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika taifa lolote. Ukiona nchi yoyote ambayo haikuendelea, basi ujue, ujiulize taifa hilo linafanya nini kwenye sekta ya elimu. Elimu bora ndiyo inayowezesha uendelezaji wa rasilimali watu ili kuchangia kikamilifu katika kujenga taifa na kuleta maendeleo. Sasa ili kujenga jamii iliyoelimika na yenye maarifa muhimu, sekta ya elimu ndiyo maana imekuwa ni kipaumbele cha serikali zetu zote mbili zinazoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Zipo nchi ambazo hawana bahari, hawana dhahabu, hawana misitu, hawana chochote, lakini wameendelea kwa sababu wamewekeza katika vichwa vya watu wao. Kwa hiyo sera hii ni muhimu sana sana sana. Ndugu zangu, tuchukue nafasi hii, fursa hii ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetuletea, tuitumie kwa kikamilifu.
Sasa nataka kusema mapema kwa wananchi wa Zanzibar, kwa wananchi wa Tanzania nzima, tuache kabisa kuficha watoto wenye ulemavu wa aina yoyote majumbani, tuwapeleke shuleni. Mmeona miujiza ambayo wamefanya vijana wetu hapa, wanafanya pengine vizuri kuliko sisi ambao bado tumejaliwa kuona na kusikia. Hebu tuwapongeze tena vijana wetu. Kwa hiyo kamwe tusiwaache majumbani, hebu tuwapeleke kwenye shule kama hizi mjumuiko, ili sasa waweze kukuza vipaji vyao na kujitegemea na kuchangia katika maendeleo ya Zanzibar na nchi yetu nzima ya Tanzania. Sasa katika miaka hii 60 ya mapinduzi, kwa kweli Wazanzibari mnayo haki ya kujivunia hatua kubwa ya maendeleo ambayo imefikiwa katika sekta mbalimbali. Nitasema chache baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana, kwa sababu mimi ni mdau, nafuatilia kwa karibu. La kwanza limesemwa, elimu ni haki ya msingi ya kila Mzanzibari. Zanzibar oye! Lakini pili ni kuongezeka na kuboreshwa kwa miundombinu ya elimu katika ngazi zote, kuanzia skuli za maandalizi, msingi na sekondari. Lakini tatu ni kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi. Mwaka 1964 wanafunzi walikuwa 25,432. Sasa kufikia mwaka jana 2023 wanafunzi walifikia 592,781. Zanzibar oye! Jambo la nne ni kuimarika kwa ujifunzaji na ufundishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, ikiwemo sasa watakaosoma shule hii. Lakini pia matokeo ya mtihani wa taifa kwa wanafunzi wanaotokana na uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu yameimarika kwa kiasi kikubwa. Lakini pia sita, vyuo vinavyotoa elimu ya juu sasa vimefikia 7. Sasa niwaambie wale ambao mwaka 64 hawakuwepo, mwaka 64 Zanzibar haikuwa na chuo cha elimu ya juu hata kimoja. Zanzibar oye! Lakini saba ni ongezeko la uwekezaji katika elimu ya juu kutoka nje ya nchi. Najua kimefunguliwa tawi la chuo cha kimataifa cha teknolojia cha Madras kule India, ambacho ni chuo cha kwanza kwa ubora nchini huko India. Na chuo hicho kinatarajiwa sasa kutoa wataalamu hapa kwetu Zanzibar na Tanzania, bila shaka watakaokuja huku waliobobea katika masuala ya teknolojia. Lakini pia nane ni ongezeko la idadi ya wanafunzi waliopatiwa mikopo kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu Zanzibar. Mapinduzi! Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, utekelezaji wa programu ya elimu mjumuisho ni hatua muhimu katika kutekeleza mpango wa maendeleo ya kitaifa wa Zanzibar na malengo endelevu ya dunia. Aidha, tamko la haki za binadamu linatambua tofauti za kimsingi walizonazo binadamu na linasisitiza kuwa zisifanywe kuwa vikwazo katika kufikia malengo mbalimbali. Lakini pia kongamano la elimu la dunia ambalo lilifanyika Dakar nchini Senegal linahimiza na kusisitiza umuhimu wa skuli kujumuisha watoto wote bila kujali hali zao za kimaumbile au kijamii. Kwa kweli shule hii, skuli hii ni muhimu sana na ni moja ya skuli zinazojielekeza kutoa elimu kwa kujumuisha pamoja wanafunzi wenye mahitaji maalum na wale wasio na mahitaji maalum. Na hizi ni jitihada za makusudi kukuza ushirikiano, uelewa na kuvunja mipaka iliyowekwa na jamii kuhusu ulemavu. Tanzania oye! Zanzibar oye!
Sasa nina mambo machache napokwenda kuhitimisha hotuba yangu ambayo ningependa kusisitiza. La kwanza ni kuhusu jukumu la kulinda na kudumisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ni wajibu wetu sote kulinda na kudumisha dhamira njema ya mapinduzi kwa kukemea vitendo vyovyote vinavyokwenda kinyume na dhamira hiyo. Tufanye kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo yetu wenyewe na taifa letu kwa ujumla. Tuepuke vitendo vyovyote vinavyoweza kuchochea au kuleta utengano miongoni mwetu. Hilo ni la kwanza. La pili, nimekwisha kulisema, elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum ni swala la kipaumbele kwa kila Mtanzania. Ninawasihi tena, tusifiche watoto ila tuwapeleke shuleni ili kuwaandaa kumudu maisha yao. Jambo la tatu ni uchafuzi na uharibifu wa mazingira hapa nchini kutokana na shughuli zetu mbalimbali ambalo bado ni tatizo kubwa. Sasa jitihada kubwa za serikali zetu za kutuletea maendeleo bado zinakwamishwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira. Na wote tunashuhudia majanga mbalimbali kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kuongezeka kwa joto ambalo linaambatana na mvua kubwa ambazo zinaleta madhara kwa jamii na miundombinu. Kule bara mlisikia ndugu zenu kule Hanang ambao mlima uliporomoka ukatuondolea wananchi wetu wengi. Lakini pia tunashuhudia kuingia kwa maji chumvi katika maeneo ya kilimo hapa Zanzibar, kule Tovuni, Sipwese, Kiku, kwa Tumbo na maeneo mengine kule Pemba. Lakini pia kupanda kwa kina cha bahari kumeathiri baadhi ya maeneo ya Unguja ikiwemo Nungwi, Matemwe, Jambiani, Kibigija, Makoba na kadhalika. Kwa hiyo naomba kutumia nafasi hii kuwasihi sana wananchi wenzangu kutunza mazingira mazuri ya Zanzibar na Tanzania nzima. Tuache kutupa taka hovyo ambazo zinaziba mifereji alafu tunapata mafuriko, au taka nyingine na hasa za plastiki zinaishia baharini, zinachafua fukwe zetu, na badala ya wavuvi wetu kuvua samaki wanavua maplastiki. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wenzangu tuzingatie hili. Lakini pia napenda nisisitize tuzingatie utabiri wa hali ya hewa na tahadhari ambazo zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa kupitia vyombo mbalimbali vya habari ili tuweze kuepuka majanga. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Sasa kwa kuwa mmenifanyia surprise kubwa, kwa kweli sijawahi kupata surprise kubwa nzuri namna hii, na hasa baadhi ya mitandao kusema nimekata moto. Sasa kwa furaha yangu, Mheshimiwa Waziri Lela, bili ya umeme na maji ya shule hii kwa mwaka wote 2024 idaiwe kwa ofisi yangu. Mheshimiwa Jafo huko hapa. Shule ya Jendele Mjumuiko oye! Ninawashukuru sana sana ndugu wananchi na viongozi kwa heshima kubwa mlionipatia kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa skuli hii na kwa mapokezi mazuri sana. Na ninayo heshima sasa kutamka rasmi kuwa skuli ya msingi ya elimu mjumuisho Jendele imefunguliwa rasmi. Jendele oye! Zanzibar oye!